Lakini kwa masikitiko makubwa Sheikh Alhaji hapa kanifilisi almost, kazungumza mambo mengi sana na mengi niliyotaka kuzungumza shazungumza, lakini nitaongezea kidogo tu. Katika Surati Taha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 35 anasema wa'mur ahlaka bis-salat wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu lit-taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe wake zako kusali, wastabir, wastabir yani dawim fi sabr, dumu katika kusubiri, si jambo rahisi. Mtume sallallahu anaambiwa iwe ni ibra kwetu sisi, mazingatio kwetu sisi. La nasaluka rizqa, sisi hatukuombi wewe riziki, nahnu narzuquk. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sisi tunaruzuku, wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema utakuwa kwa wacha Mungu. Matafsiri wa ulama, maulama tafsiri katika aya hii anasema man istataa an ya'mura ahlahu bil ma'ruf wa yanhahu 'anil munkari sahala Allahu rizqahu, yeyote yule ataweza kuamrisha wake zake na watu wake nyumbani mema ndani ya nyumba na akakataza vile vile maovu, basi Allah anamrahisishia riziki zake kutokana na aya hii. Na vile vile aya 54 na 55 ya sura Al-Maida, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqa alwa'di wa kana rasulan nabiyya kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Wadhkur fi kitabi Ismail, wakumbushe katika kitabu cha Ismail alikuwa akifanya Ismail na mwisho. Kwanza kana sadiqa alwa'di, alikuwa ni mkweli katika ahadi. Wa kana rasulan nabiyya, alikuwa ni rasul na nabii. Nini alikuwa akifanya kikubwa katika mambo ndani ya nyumba yake? Anasema kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbihi mardiya, alikuwa anaamrisha wake zake na watu wake nyumbani sala na kutoa zaka. Wa kana 'inda rabbihi mardiya, na alikuwa mbele ya Mola wake ameridhiwa. Maulama tafsiri vile vile asema man istataa an ya'muru ahlahu bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari nala ridha Allah, yule ambaye ataweza ndani ya nyumba yake kuamrisha wake zake na watu wake nyumbani sala na zaka na akaamrisha mema na akataza mabaya, atapata ridha Allah, radhi la Allah. Wa in nilta ridha Allah nilta kulla shay'in, na ikiwa utapata radhi Allah umepata kila kitu, kila kitu. Idha nilta ridha Allah rahimaka Allah fi dunya wal akhirah, ab'adaka min an-nar, adkhalaka al-janna wa'adhaka min kulli shar. Ikiwa utapata ridha la Allah, basi atakwanza atakuepusha na moto, atakutia peponi, atakurahimu duniani na akhira, atakuepusha na shari za duniani na akhira. Kuna shari nyingi sana za hasad katika makazi, katika biashara, katika majumba. Lakini nini, sote sisi baada ya kusikia mawaidha Sheikh na mawaidha mbalimbali, tuwe tunayazungumza ndani ya nyumba. Si lazima iwe kila kitu umehifadhi aya au hadithi, sio lazima. Ikiwa umehifadhi, utamwambia mke wako na watoto wako. Kuna mambo very basic, kumwambia mtoto wake amke alfajiri aende kusali msikitini, kumwambia mtoto wako asali, asitukane, asivae nguo ovyo ovyo. Mwanamke, sababu Sheikh aligusia hapa suala la kivazi. Kivazi kinachotakiwa kwa Muislamu si kuwa safu na kashafu kama alivyosema Imam Dhahabi katika Babul Libas, anasema isiwe tight na transparent. Kwa mwanamume isiwe tight na transparent kwamba inabana inaonyesha ndani. Kwa mwanamume akivaa shati lake na suruali yake, Kama suruali au jezi na mbana, basi angalau avae shati refu, kwa sababu sehemu za mbele za maumbile yake atatamanisha nake ambayo ni haramu, na sehemu za nyuma kuna watu sasa hivi fi qulubihim marad, katika nyoyo zao na maradhi, na anapendekeza sio maradhi haya. Kwa mwanamke vile vile, mwili wake mzima haitakiwi uwe nguo yake imembana au inaonyesha ndani. Ikiwa atavaa hiyo suruali kwa shekhe, basi asitoke nayo nje ikaonekana kila mtu, au tight. Sio mbaya kuvaa, akianguka au akiteleza ajistiri. Kwa kifupi, ndugu zangu Waislamu, kataja Sheikh aya ya 21 sura Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Nataka kugusia kipengele kimoja katika haya kipengele kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kujalia sisi na min ayatihi, na ushahidi kwa Allah, an ja'ala lakum min anfusikum azwaja, akajalia katika jinsia yenu kike na kiume, litaskunu ilaiha, ili upate kutulia, sakinatul qalbi wal aqli wal badani, utulivu wa akili, utulivu wa moyo na utulivu wa mwili. Unatulia baada ya kwenda ukiwa na matatizo yako mwilini kwako na kuzidi, unakwenda kwa mkeo unatulia. Ukiingia ndani mkeo anatakiwa akuburudishe. Imam Malik anasema, Imam Malik anazungumza maneno yake, anasema jannatul insan ni fi dunya baituhu, pepo ya mtu duniani ni nyumba yake, pepo ya mtu duniani. Lakini nyumba nyingi nasikitika kusema zinakosa utulivu, zinakosa mawadda, mapenzi, zinakosa rehma kwa kuhurumiana, kwa sababu maisha tunaoishi ndani ya majumba yetu sio Kiislamu. Wengi wa watu ndani ya nyumba haisomi Qur'an, itasomwa labda mtu ana matatizo ya biashara au kazi, au kuna khitma au dua mwaka mara moja mara mbili. Nyimbo nyingi hamna hadithi kusoma, kufundishana mafundisho ya Mtume, hamna mawaidha ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba ni nyimbo, ndani ya nyumba kufungua TV, kuzama series au filamu ambazo karibu zote haramu. Kwa nini haramu? Ndani ya series na hizi filamu ndani kuna nakedness, uchi. Aidha utakaa mwanamke uchi moja kwa moja au half naked, ambao haifai kutizama, au alcoholism, mambo ya ulevi, au mambo ya drugs, watu wanavuta drugs, au smoking, kuvuta masigara, au violence, watu kupigana. Hamna kitu unachofaidika ndani yake. Mtu atakwambia nataka kidogo kurelax baada ya kazi na biashara, nataka kurelax, wacha nifungue series au filamu, movies. Bidhikrillahi tatma'innu alqulub, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Kwa kumkumbuka Allah ndio nyoyo zinatulia. Tuambiweni, kwa kumkumbuka Allah ndio nzuri. Sio kwa sababu hebu sema mtu yoyote akenda akisikiza mawaidha pala popote, hata una stress kiasi gani, basi itapungua. Mtu akitaka ku relax atoke atembee na mke wake na watoto wake, azame documentary at least kama hazina mchafu. Lakini tunapokuwa na majumba yetu tunapandikiza vitu kama hivi, majimbo ya kila aina. Imam Malik anasema la yughanni indana wala yastami ila alghina illa alfusaq, hawasikilizi nyimbo wala hawaimbi isipokuwa mafasiq. Na akwali ziko nyingi sana, sitaki kuzisoma hapa, tutachukua muda mrefu sana. Kitu ambacho nikipenda kusisitiza kusema kwa wale ambao washaoa, ameoa bwana harusi sasa hivi na wanataka kuoa, tujaribuni kwa uwezo wetu wote ndani ya majumba tuondoshe maasi, tupate baraka na Allah atuachie riziki na kuwa na utulivu. Nyumba zile utulivu, kwa sababu ndani kuna maasi. Ndani ya majumba yetu tujaribuni kwa kiasi chote, hata angalau japo kurasa moja, kurasa moja Qur'an kwa siku isomwe. Ndani ya majumba yetu tuwasisitize wake zetu, dada zetu, kaondoka nao au mama zetu au zetu kusali, kufunga. Ndani ya nyumba zetu tujaribu kucontrol midomo yetu.
Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu fusuq ba'da al-iman. Wala msitukanane, Allah asema, wala msitukanane, wala msipigane mambo. Lakini yule mwanamke anasema na wewe anatukana na anatukana. Wewe mwanamume hakai akajibu kila kitu. Rujula ya mtu, ile ujanadumu ya mtu sio kuacha. Mwanamke atakuwa mara 100 niache, lakini ukisema mara moja tu ashamwacha. Mwanamke silaha zake mbili, mdomo wake na kusema niache. Kaka sema sana nyamaza, huwezi ingia chumbani funga, huwezi toka. Lakini unapojibizana na maneno, na nyumba nyingi zinavunjika sababu ya midomo. Midomo haiwezi kucontrol. Na hamna dini ya nyumba. Tutie dini ya nyumba, tuonyeshe maasi ya nyumba ili tupate baraka, riziki zetu zifunguke, kuwe na utulivu, kuwe na rehma, kuwe na mawadda, mapenzi, na mwisho tuondoke hapa hali ya kuwa Allah katuridhia, atuepushe na moto, atuingize katika pepo. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala harusi ya kheri, Allah amwondoshee bwana harusi na sote sisi kila lilokuwa na shari, hasad na ubaya wote. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku bwana harusi na bi harusi watoto wa kiume waliokuwa wema na watoto wa kike waliokuwa wema, ambao watawafaa wao, watawafaa familia zao na umma wa Kiislamu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Jazakallahu khairan.